Hija ilo kamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baitika al-atiq, labbaik Allahumma, Allahumma labbaik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu katika maswali ya Haji, na bado tuko mtaani tunaulizana maswali kuhusiana na ibada ya Haji, maswali ambayo ndani yake kunakuwa kwenye na kukumbushana humo humo, lakini kubwa zaidi na zuri ni kwamba mtazamaji atakapopata swali hilo anaondoka na zawadi. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa nani akhi?
Kwa jina naitwa Abu Bakar Khatibu Hamadi,
Abubakar, mwenyeji wa maeneo haya?
ni mwenyeji wa Chamanzi, njia panda ya Machimbo.
Ndio. Sawa, asante. Tukufahamu pia mkubwa wangu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama, unaitwa nani akhi?
Naitwa Doto Shabani Mwambala.
Doto Shabani Mwambaya.
Naam.
Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Kiasi kidogo, sio sana.
Sio sana eh? Sawa. Sasa tupo kwenye maswali ya haji na maswali yetu leo yanalenga kuhusiana na ibada ya haji. Na swali ambalo nakuuliza ukilipata unapata zawadi.
Sahihi.
Ukikosa maana yake unakuwa umekosa zawadi.
Sahihi.
Sawa. Ni siku gani bora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Ni siku bora zaidi. Ijumaa
Ijumaa. Sawa. Sheikh, umesikia swali lilomuuliza ndugu yangu? Siku bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ni siku ya Ijumaa. Kwako?
Hiyo ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala tokea aumbe ulimwengu.
Ndio.
Maana kuna hapo kuna swali ambalo limekuja nalo kwamba siku bora mbele ya Allah tabaraka wa taala inakuwa ni sahihi, lakini pili ni siku bora kwetu sisi wanadamu kwa sababu khuliqa Adam, ndio siku ambayo ameumbwa mwanadamu.
Wanadamu.
Lakini pili ndio siku ambayo mwanadamu alipelekwa peponi. Tatu ndio Adamu ametolewa katika rehema hiyo. Nne, siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwetu sisi Waislamu ni siku kubwa na ni siku ya faraja, na hata katika kiyama Allah ametuambia kwamba itatokezea katika siku hiyo, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ni siku kubwa na ni siku tukufu, ni siku adhimu kabisa. Yeah.
Sawa. Nashukuru kwa kulijibu swali vizuri. Taambia baadaye mwisho majibu yake. Lakini sasa nataka niulize swali ambalo moja kwa moja linahusiana na ibada ya Haji. Na swali lenyewe ni kwamba Arafa ni siku ya ngapi katika ibada ya Haji ama katika mwezi wa Dhulhijja?
Arafa ni kisimamo. Sasa unaposema kisimamo, ina maana ni siku ya Arafa, wenzetu waliobahatika kujaaliwa kwenda kule Maka, ile manistataa ilaihi sabila, wale ambao Allah amewaruzuku neema ya kipato wakaenda kuifanya ibada hiyo adhim, ni siku ya mwezi 9.
Ndio.
Siku ya mwezi 9 ambayo kwetu sisi huku sijajua kwamba tunatofautiana katika macheo ama katika nini, lakini kule wao Arafa inaanzia usiku wa mwezi 8 kuamkia mwezi 9, ambao wao kuna kisimamo cha Arafa ambacho kinafanyika, na ukitoka pale ina maana kuna Mina, kuna Arafa, kuna Swafa wal Marwa. Kwa hiyo ni kisimamo ambacho ni siku ya mwezi 9.
Hapa Kasheshi zawadi zetu zote hapa zinaondoka. Kazi bora ipo. Sawa, ngoja tutapata tu, lakini tutapata tu. Mimi nachotaka wakose. Japo watazamaji naamini kuna kitu wanakipata, elimu wanaipata. Sheikh amesema Arafa ni sawa na siku ya 9, ni kisimamo ambacho inakuwa ni sawa na siku ya 9. Ni sawa?
tunasema, unajua sasa hivi kuna madhehebu ni mbalimbali. Ushanielewa? Yaani madhehebu ni mchanganyiko. Mtu utakuwa umezoea hivi ikawa hivi. Unaona? Tatizo yani mpaka sasa hivi tunakwenda kwa kweli tuwasikiliza ile unaokaa kichwani kwako nifanye hivi ndio utakuwa unafanya. Unaona? Yaani unakuwa wepesi wako lilikuingia unasifanya hivi. Unaona? Tofauti kama unavyoona tunavifunga. Kuna tofauti unaweza kusema Suni, sasa kuna na sijui na Shia, sijui na nini tofauti. BAKWATA sijui tofauti. Unaona? Lakini kuna muda mwingine anakuja inagongana sawa mule mule. Kwa hivi vitu ni vina tofauti tofauti.
Lakini Usahihi wake wa kusema kwamba inakuwa ni kisimamo ambacho kinakuwa ndani ya mwezi 9 ni sahihi.
Ni mwezi 9 ni sahihi.
Haya, swali langu la mwisho kabisa kwenu. Mkichomoka hapa tena mimi naenda. Nitawapa zawadi zenu alafu mimi naenda. Ukienda kutekeleza ibada ya haji. Sawa sawa. Ibada ya haji inafanyika katika mji gani? Kati ya Maka na Madina.
Maka.
Maka. Na ni lazima kwenda Madina baada ya kutekeleza ibada ya haji?
Kutokana na mimi sina elimu sana. Hapo sijaipitia sana kwa sina elimu. Yaani kama elimu ni elimu kama nini ni darweshi, ni mtu wa kusikiliza. Na watu wanasema wakifanya nikiona anafanya kaba nini na kutafanya vizuri na sisi tuombe dua. Kama ni mimi nikienda naona nife bila kufika huko. Najua nishamaliza yangu.
Shamaliza. Sawa. Asante kwa majibu yako. Ngoja tupate majibu ya shekhe hapa. Kidogo naona zawadi zangu zinaanza kupona. Sheikh, nimeuliza swali pale kwamba ibada ya haji inafanyika katika mji gani mtukufu, Maka au Madina?
Kabla sijajibu hilo swali, kwanza nirudi mwanzoni ulipomuuliza swali la kuhusiana na siku ya Arafa kwamba kuna vitu amesema kwamba tunatofautiana makabila ama na nini.
Ndio.
Kwa madhehebu, yani katika suala la madhehebu wala lisikupe shida Muislamu. Wewe kuwa na tamaduni yako ama Uislamu wako, unaamini kwamba leo ni mwezi 29, leo ni mwezi ngapi? Tunachokiangalia Arafa, wenzetu wa kule wanasimama lini?
Lini sahihi?
Siku inatoka ikiwa ni nini? Arafa. Ile Arafa ni nini? Arafa hakuna mbili, Arafa ni moja, lakini sikukuu ama sherehe ni siku yoyote ambayo unaweza kusherehekea.
Ni moja.
Lakini kinachotakiwa, je, Arafa kule watu wamesimama asubuhi, wanaamka na kichinjo. Hicho ndio kinachotakiwa na kutekeleza zile ibada za hija. Swali lako la kusema kwamba umesemaje vile?
Nimeuliza ibada ya haji inafanyika katika mji gani?
Ibada ya haji imefanyika katika mji wa Maka, ila kuna ulazima wa kufanya ziara ya kuelekea katika mji wa Madina kwa sababu innamal a'malu binniyat.
Dunia.
Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imesema innamal a'malu binniyat faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasuli wa man kana hijratuhu lidunya au yusibuha au imraati yamkihuha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, kwamba innamal a'malu binniyat, jambo lilo liendea umelikamilisha. Sawa, lakini katika kuliendea lile jambo umelikamilisha, pili kwamba hata wale waliotoka hapa tokea mwezi 27 tuseme mfungo pili, ina maana walienda katika nia yao ni kwenda kuhiji, lakini wameendea na vitu vingi, matembezi, kuangalia nini zile sanaa kule, watu wanatembea, ina maana ni kujitoa. Hata sisi tunatakiwa tutoke katika mji mwingine kuelekea katika mji mwingine, lakini ukitazama kwamba ile ambayo zote zimetajwa ni sehemu tukufu. Maka Mtume amekaa, lakini alitoka Maka akenda Madina.
Kenda Madina.
Kwa hiyo ina maana ni sehemu alizotembea Mtume, ni wajibu kwako wewe kuzifanyia ziara, kwenda kuzitembelea.
Umejibu vizuri. Swali langu linarudi pale.
Naam.
Kuna ulazima, kwa maana ni lazima mtu anayekwenda kuhiji akishafika Maka ni lazima kwake kwenda Madina.
Ni lazima aende Madina kwa sababu atakapofika Madina kuna mengi nako kule ataenda kujifunza kama aliyojifunza alipokuwa katika haji.
Maana yake inakuwa ni sehemu ya faradhi kama zile ambazo alizozifanya.
Ni faradhi kama faradhi alizokwenda kuzifanya pale na kule atakwenda kutekeleza ibada hiyo.
Una uhakika na majibu yako Sheikh?
Ndio maana nikaongea kama siko sahihi, Allahu a'lam, Mungu ndo anajua. Kwa sababu inna swafa wal marwata min sha'airillah min sha'airi faman hajja albaita au itamara fala junaha alayhi an yatawafa bima. Mtume Mungu ameelezea hivyo vitu kwamba unapofanya hivi, na kama ingekuwa kama hakuna usahihi ama hakuna uhakika wa kwenda Madina, basi asingeenda ile Swafa na Marwa kwa sababu ni kupita tu, lakini Mtume ameeleza kwamba lazima uende Swafa na Marwa, na kutoka Maka ukimaliza haji uende Madina.
Sheikh, vitu vimo na anavielezea vizuri sana mashallah. Hapa leo nadhani au ulipata mkeka wa maswali yangu Sheikh?
Sijapata mkeka wa maswali, lakini kwa vile tumekaa kidogo jamvini na tunajifunza funza, tunachukua kwa sababu ilmu ni bahari, na unapokuwa na kidogo chochote unaambiwa mpe na mwenzako kile ambacho ambapo Allah amekujalia.
Sahihi.
Hatuna kikubwa, lakini kile kidogo ambacho unakipata mpe na mwenzio naye afaidike. Kama mimi nimepatia, Allahu aalam. Kama nimekosea, nitazidi kujiendeleza kukaa kwenye jamvi. Tatizo shida yetu sisi, asilimia kubwa kwa sisi vijana Tunashindwa kusoma. Yani kukaa chini mtu akasoma anaona anapoteza muda. Madrasa mara nyingi sana tunawaachia sasa hivi watoto wadogo, na watoto wadogo wakishafika darasa la 4 la 7 umpati tena. Mzazi anakuambia mwanangu sasa hivi anashinda shuleni, anashinda tusheni, anashinda shuleni. Kwa nini? Hajui elimu ya dunia, hajui elimu ya akhera. Mimi shekhe sikusoma sana elimu hii ya dunia, sikusoma. Ila huwezi kuniambia kwamba nifanye mtihani wa darasa la 7 au form 4 nikaweza kushinda, kwa sababu huwezi kulinganisha mtu aliyehifadhi msahafu mzima akashindwa kuhifadhi civics, akashindwa kuhifadhi vitu vya kawaida.
Ukashinda.
Kwa hiyo ina maana ni changamoto tu zinakuja ndogo ndogo. Kikubwa sisi binadamu, hasa Waislamu wa leo, tamaa ndio imetuweka mbele. Kwa sababu unajua kwamba mwanangu mimi akisoma atakuwa mbunge, mwanangu mimi akisoma atakuwa mwanajeshi, atakuja kunisaidia huko mbele ya safari. Lakini Allah anasemaje? Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Mwenye kuhifadhi herufi moja atashindwa kuhifadhi alfabeti ya naniliu ya shule. Sasa sisi wenyewe wazazi kwanza tushikamane na dini. Sisi wazazi tuwe kipaumbele kwa ajili ya nani? Watoto. Allahu aalam.
Sheikh, do, wallahi nimejisikia faraja na nimejisikia raha kuzungumza na wewe. Umeshatia nia ya kwenda kutekeleza nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu?
Kawaida ya mwanadamu yoyote lazima Mwenyezi Mungu alisema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Aliambiwa Mtume kutokana na kinywa kitukufu cha Jibril alayhi salatu wasalam kwamba waambie waja wangu wasikate tamaa na rehma za Allah. Hata ukajiona shekhe hapo ulipo wewe ama mimi na wewe, wewe pengine unanizidi kipato kuliko mimi, lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba usikate tamaa. Ukishakuwa na ile nia tu bana, hata na mimi kama uhai nitakuwa nao na pumzi na afya njema, basi Maka nitakwenda kuhiji. Tia nia hiyo kwanza, kuwa na nini? Innamal a'malu. Ukishakuwa na nia hiyo, Mungu anakunyoshea. Sasa hivi shehe, kuna vitu vidogo vidogo hivi nini hivi tunasema kuna hizi benki. Benki wanasema kuna amana, kuna wanatoa fursa.
Wanatoa fursa nyingi.
Sasa kinachotakiwa ni kujiwekeza kidogo kidogo, alafu unapopata mtu ina maana yeye anakupiga tafu mbele ya safa.
Sheikh, basi tutie nukta hapo.
Kweli ukiangalia milioni 17 ni parefu, lakini kuna mtu anakuja kunyosha mkono, bana, mkono kwa Allah.
Allah atuwezeshe, atufanyie wepesi.
Jazakumullahu khair.
Sasa katika majibu uliyotoa, maswali yote umejibu vizuri. Hakuna ulazima wa kwenda Madina, ni sunna kwa maana ya kwenda, kwa sababu ndiko eneo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda pia. Ni sunna kwenda kule, sio faradhi kwenda Madina. Kwa ukisha kukamilisha ibada ya Maka, ukishahiji, hakuna ulazima wa kwenda Madina. Kwenda Madina ni sunna kama sunna nyingine.
Ndio sahihi kabisa, ni sahihi, ni sahihi,
Kwa hiyo jibu ya swali letu ni hilo. Lakini majibu mengine ya maswali nilokuuliza yote umeyajibu vizuri.
ni sahihi kabisa. Na nimeghafilika kidogo kwa hapo kwamba kuambia kwamba ni faradhi, wajibu wa kwenda katika faradhi ile ni suna kweli, kwa sababu kama ni faradhi ingeunganishwa pale pale manistataa ilaihi sabila, atakaye kwenda hiji basi ningeunganisha neno kule kwamba afike na Madina kwa ulazima.
Asante Sheikh, nikutakie kila la kheri.
Afwan, afwan, afwan.
Sawa, naam, mtazamaji wa Africa TV, bado tupo na tunaendelea na maswali ya haji, na hapa tumeuliza maswali takriban matatu kama sio manne. Walilahi alhamdu, kwa kweli hapa tumekutana na vigogo hasa. Maswali yote ambayo tumeuliza asilimia kubwa wameweza kuyajibu kwa uzuri sana, na hatuna budi zaidi ya kuwatolea zawadi zao. Naam, mtazamaji wa Africa TV, hii ni zawadi ya Al-Akhi. Nikumbushe majina yako tena.
Abu Bakar Khatibu Hamadi,
Abubakar Khatib Hamadi. Kutokana na namna ambavyo amejibu maswali na jopo la majaji wangu wamekubaliana ya kwamba anastahili kupewa zawadi ya kikombe chenye nembo ya Africa TV, na mimi bila hiana yoyote namkabidhi. She zawadi yako, unastahili.
jazakumullahu khair.
Naam.
Allah walipe kila la kheri na muzidi kupata hamasa hizi kuwahamasisha watu wengine, kwa sababu jamii ya Uislamu sasa hivi imepotea. Jamii hii ya Uislamu sasa hivi imepotea. Kwa hiyo baada ya kupata hii, basi msiishie hapa, mjitahidi kufanya jitihada na watu kuwaelimisha ili waendee mambo mengine.
Shukrani sana. Naam, mtazamaji, tukutane tena mahala pengine ambapo tutaendelea na maswali yetu ya haji mpaka kilele.
Ya hija ilo kamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baitika al-atiq, labbaik Allahumma,